Yote ukiangalia pande hii shida, ukiangalia pande hii shida, ukiangalia mbele. Sasa tunataka kuangalia mbele zaidi, tuone pahali tutapelekwa na Jubilee pia na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba Jubilee ni chama cha kitaifa, chama cha kitaifa. Na hata wale majenzi ambao wako hapa, ndugu Daniel, kama unataka kuwa kiongozi wa Kenya hii, lazima uingie chama ambacho kitakupa nafasi ya kutembea Kenya mzima. Hauwezi kuwa kiongozi wa Kenya mzima kama umechikwa nyumbani pale kwa kijiji yako. Yes, and that is why we are picking this kind of young people. Na tumewachukua kila pahali county. Hawa ndio watatembea kufanya kampeni ya Matiang'i. Tuko nao Kajiado. Niona huyo chairman Barubaru wa Kajiado. Huyu kijana anasimama Kajiado West, member of parliament. Natasupport mpaka atoke.
Lakini huyu Embulemba haogopi.
Huyu.
Huyo haogopi huyo. Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ni baya ni baya. Lakini leo ni mzuri.
Leo ni mzuri.
Asante sana. Thank you so much. So it is important that the Gen Z waelewe. If they want to become national leaders, if you want to start where you are and become a national leader, join a national party. Otherwise, your effort and your time will be wasted. Hapo tu unasubuka na unaweza ukafanya kazi mpaka ikupeleke zaidi ya pale ulikuwa. Hapa Kisii wana Jubilee ni 132,000. Tunataka hiyo idadi iende 600,000, 700,000 hapa. Na hiyo ni kazi mnaweza mara moja. Ndio kila pahali iwe red, red, red. Huyu jamaa ni stima huyu. Ama huyu si stima? Huyu ni stima. Na napenda yeye akisema amesema. Upende hata kama umekasirika amesema. Na hii Kenya inataka mtu mwenye amesema amesema. Sio mtu ya kutenga, kupanda gari, nini. Na nitafurahia sana kama Matiang'i atakuja na asipanda hizo magari kutoa kitu hapo hivi. Sababu we cannot keep politicking forever. You can't. The country cannot grow and it is not possible to grow. Kwa hivyo hii, unajua siasa saa zingine unaweza sikia mtu akisema mimi nimekuwa nikitafuta hii kiti ya MCA miaka 20. Laudi hii munipatie. Halo? Alafu hapo kijana mwingine atokee barubaru. Haraka haraka unamwangalia unaona huyu anapeleka sisi pahali. So as you are looking for leaders, lazima you must differentiate two things: merit and entitlement. Merit and entitlement. Merit and entitlement. Na nataka tuangalie viongozi wote tuone nani who merits to be the president of this republic 2027. Use merit. Use merit. And I encourage all the other presidential aspirants, bring your track record on board. Bring your track record on board. Let it compete with that of Fred Okengo Matiang'i. But having said that, ni vizuri kusema ya kwamba tunamtegemea Mheshimiwa Matiang'i. Wakati atafika akisharudi kutoka pahali anafanya ile anafanya, ni vizuri ahakikishe ya kwamba wamekaa pia na viongozi wale wengine wote, watengeneze muungano ambao utahakikisha ya kwamba William Samoei Ruto ameenda Sugoi without any obstacles. Kwa hivyo lazima tukae na viongozi wale wengine wote tutengeneze a proper formidable coalition. Lakini kumbuka, tunaposema mambo ya coalition ni sawa, tutafanya coalition, lakini wewe ambao unaelewa ukumbuke ya kwamba wewe ndio uko na kura na wewe ndio tunataka useme unataka kiongozi na nani. Tusije tukakaa kwa boardroom tusae mtu kesho yake asae matunda kama ile tuko nayo na Ruto hapo.
Nishawaambia wasaidiane na Nelly hizo vitu
Mbinu zimetajwa nyingi hapo, mbinu za Ruto.
Kamunye shughuli.
Nimesikia mambo hapa, watu wanakuja wakisema unity, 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 unity. Kumbe yao ni disunity, kwa sababu ametumwa hapa Achukue kundi fulani aitoe kwa hao wengi, akisema unity, unity, unity.
Atakaa hata kama ni 10 ama 20. Anataka apatiwe soda, maji kidogo ndio. Hiyo unacheza.
Lakini anataka kutoa kwa sababu Ruto anajua tukiwa kitu kimoja, yeye nyumbani mapema.
Hiyo mambo si rahisi. Wacha nikatafute maji niweke kwa gari.
Halo? Nataka isink. Sababu watu na ulimi mzuri watakuja wakisema we want unity, we want unity. Mtu akikwambia I want unity, mwambie we agree with you, join the others. Hello? Join the so, usije kututengenezea bakuli yako hapa na unatuambia hiyo bakuli yako ndio inaweza leta unity peke yake. Haiwezekani. Join the others. I hope you understanding what I'm saying. I hope you are getting it. Kule kwa mlima, kwa sababu mlima hiyo nakwambia imeamua. Mlima imefanya nini? Imeamua. Mmepatiwa hadithi hapa na kinywa. Wakati ya Kipipiri, huyu chairman wa Gema hadithi. Wakati ya Kipipiri, Kipipiri kwenye Nyandarua, karibu na pale kulikuwa na sarakasi jana. Hapo tu karibu. Nilikuwa nasema siwaingie Kipipiri. Waione live, wacha hii wanaona kwa Viusasa. Waingie Kipipiri hapo juu waone live. Moi alikuwa president wakati kulikuwa na by-election kule Kipipiri. Na mkiona kama hiyo hadithi hamuelewi sawa sawa, mtafute mtu anaitwa DC Machogu, kwa sababu yeye ndio alikuwa DC ya Nyandarua. Na mali yote ilikuwa inamwagwa kwake. Stima yote na mvikigi ilikuwa inapelekwa apeleke kwa Kipipiri, wahakikishe wamechagua nini? KANU. Na wakati hiyo tulikuwa na chama inaitwa DP. Sasa watu walikuwa wanaenda, kujeni, kuna chakula, kuna nini, wanakuja, wanapokea. Na kama vile alikuwa anafanya, wanakuja wanasema, KANU, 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 KANU. Lakini hapa nyuma ameweka nini? Gumi, kwa sababu ilikuwa DP. Kwa hivyo anapokea pesa, lakini anamwambia jirani hapa nyuma, sisi tuko kwa DP. Wote wakaendelea hivyo mpaka siku ya kura. Waliingia kwa debe kutafuta kura ya KANU. Wacha kuhesabu, kutafuta kuru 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 kama iko, hakukuwa hata moja. Na hiyo ndio ile inagojea UDA na KK kule kwa mlima. Na ninajua hata hapa Kisii ni namna hiyo. Halo, lazima tupige kura kwa Fred Matiang'i. Tuhakikishe ya kwamba hata kama Rachel Ruto ndio chairman wa IEBC, hawezi iba hii kura. Tunaelewana? Alafu tujitolee sisi wote wa Kenya kulinda ile kura. Sisi wote. Hakuna kusema ati tutakuwa na agents, yes, lakini sisi wote tuone, ukiangalia sisi na macho baya tunapita na wewe saa hii, saa hiyo hiyo. Ruto amekuwa akisema ya kwamba ati niliwashida nikiwa nje ya serikali na sasa niko na serikali. Je, kwani ulichaguliwa ukaibe kura?
Ndio ni kama yeye ndiye ametupea.
Yaani ni kama alienda kwa State House kuiba kura. When you are a president, you do not use institutions to steal votes. You allow institutions to perform the functions they were given under the constitution. Yes? So hiyo mambo ya kujigamba, it is a very wrong thing.